Ifahamu aura yako. Leo ni aura ya njano ama yellow aura. Yellow aura ni watambuzi na wenye akili na wenye uelewa mkubwa zaidi. Ni watu wenye kujihusisha sana na mambo ya sayansi na kazi za kufundisha shule na kadhalika. Karibu tuitazame aura ya yellow aura ama aura ya njano. Kumbuka makala hizi imeanza sehemu ya kwanza. Ili kujua aura ni nini, basi waweza kuifuatilia aura katika sehemu ya kwanza. Je, aura ni nini? Tulipata kujua kwamba aura ni miale inayomzunguka kila mwanadamu aliyepo hapa duniani ama kiumbe chochote chenye uhai, basi kina aura. Watu hawa wenye yellow aura huwa hawafanyi kazi sana hadi pale wanapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, ndio hufanya kazi kufa na kupona hadi washinde, ili kuthibitisha wenza wao wamefurahi vyema na kuhakikisha wanatambua thamani yao kwao. Yellow aura ni watu wenye furaha sana wakiishi peke yao zaidi kuliko wakiwa na wenza wao, maana hawapendi kupelekeshwa hovyo. Ni watu wenye kuumwa hovyo pale wanapojihusisha na mambo ya kuwa na misongo ya mawazo. Ukiona aura yako ni ya njano, basi achana na upumbavu wako wa kujipa mastresi yasiyokuwa na ufumbuzi wala faida, kwa kuwa wewe ni mfumbuzi pia. The yellow aura ni watu wenye uwezo wa kuongea na kuonesha umahiri wao mbele ya watu wengi bila kujali nani anamtazama, nani hamtazami. Na pia wana uwezo mkubwa sana wa kutambua na kuwafanya watu wavutike kwa mazungumzo yao, hata kama hawana zuri la kuongea. Hata wakiongea pumba, watu huwaona wameongea pointi. Ni wapingaji wazuri na wanaweza kumsoma mtu na kumpeleka wanavyotaka kirahisi. Huwa wana nafasi nzuri kimaisha ikiwa wamejitambua na kujielewa kwamba they are yellow aura. Ni watu wasiosumbuliwa na wajinga na huchagua marafiki zao kwa makini sana kuliko kawaida. Ni mtu asiyekuwa na marafiki sana. Mara nyingi hawa rafiki zao huwa ni wenye aura ya njano. Wenye aura nyekundu kwa hawa watajisumbua tu, labda kama anatafuta kutukanwa, kwa kuwa hata katika ushindani mwenye aura nyekundu hafui dafu kwa mtu mwenye aura ya njano. Yellow aura wao hutumia vichwa vyao sana wanapokamatika katika masuala kuliko moyo. Hivyo jua huyu ukimletea mambo ya hisia zako za moyoni hakuelewi, iwe mwanaume au mwanamke. Ni watu wasiosomeka kirahisi na pia hawashawishiki kirahisi na mawazo ya watu wengine. Kwa watu wenye aura hii ya njano huwa hawavutiki sana na mambo ya hobby crazy stuff. Utawavutia kwa jambo asilolijua na mambo asiyokuwa ya kawaida. Jambo kubwa kwa watu hawa huwa wamezidi sana katika mambo ya uchokozi. Hii ni yellow aura. Ukitaka zaidi kuijua yellow aura ama aura yako ni ipi, basi waweza kutufuata katika WhatsApp na katika SMS za kawaida.